Habari, nimeulizwa hili swali. Kwa nini mataifa ya Afrika yanasaidiwa mpaka kujengewa vyoo? Tunaona vyoo vinajengwa vinaandikwa kwa hisani ya Marekani. Vyoo vinajengwa au madarasa kwa hisani sijui ya nchi fulani, wakati ni vitu tunavyoweza kuvijenga wenyewe. Sasa siku hii ya leo nataka nikufafanulie mfumo, na hapa kuna mambo mawili. Kuna mambo ya mfumo wa wazungu walioweka kwenye mataifa yetu, lakini pia hatuwezi kukataa kwamba pia kuna uzembe, kwa sababu sisi si malaika. Kwa hiyo wapo viongozi pengine ambao labda wanaleta uzembe mpaka tunafikia kwenye hali hii, lakini kubwa zaidi ni mfumo uliotengenezwa na wazungu katika mataifa yetu, mfumo uliolemaza mataifa yetu ambao unawapa wao faida zaidi. Kama tunavyofahamu, chochote kinachowapa faida huwa wanakihakikisha ndo kinaenea zaidi. Kwa hiyo kuna uzembe, lakini pia kuna mfumo. Sasa ngoja nikuelezee kuhusiana na mfumo. Kwanza kabisa mimi naitwa Robin Rachel. Mataifa yetu yalikuwa yametawaliwa kwa muda mrefu, tukapata uhuru. Tulivyopata uhuru, tulikuwa na mizigo ya madeni, mizigo ya pension, kulipa wastaafu, lakini pia wengine mpaka walikuwa wanalipia majengo ambao wamejengewa na wakoloni. Kuna mataifa mengine. Sisi nafikiri ilikuwa ni mizigo ya taasisi, mizigo ya pension, kuna wengine madeni, nchi zimeachwa na madeni. Vyote hivyo tunalipia vitu walivyotumia wazungu. Tunalipa pension kwa wafanyakazi waliowafanyia wazungu. Umeona? Sasa ile mizigo tunajiendeshaje na mataifa yetu ndio yalikuwa yanaanza? Kwa makusudi wazungu walituacha katika hali hiyo ili waje watuambie kwamba tuko tayari kuwasaidia. Walikuwa wameshaanzisha taasisi zao kubwa za fedha kama IMF, Benki Kuu, wakaja kama wakombozi kwamba tuko tayari kuwasaidia kuwakopesheni pesa. Tulipoanza kukopeshwa zile fedha ndipo tulipopigwa kitanzi, kwa sababu hawa, moja ya masharti yao ni kwamba wakikukopesha ufungue uchumi wao, wanakuangalia wao, wanakuelekeza wao. Kile kitu kilifanya mataifa yetu yakaletewa masharti mengi sana magumu, programs nyingi sana za kufata ambazo zilizidi kudidimiza wananchi wa Afrika, wakazidi kuwa maskini badala ya kuzidi kupata maendeleo. Wanachokitaka wao ni kuweza kupata control, kuitumia mikopo hiyo kuweza kupata ushawishi katika mataifa yetu, wazidi kuvuna mali. Mfano, wanakuambia kwamba tumewakopesheni hizo hela, sasa moja ya masharti labda punguzeni ushuru kwenye bidhaa zetu zinazokuja. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba viwanda vyetu vikafa, Afrika tukaanza kupokea vitu vyao, mpaka vitu vya kijingajinga tunashindwa kuvitengeneza kwa sababu viwanda vyetu vimekufa. Tukitengeneza sisi, yani unaweza ukatengeneza vijiti vile vya kujichokonolea kwenye meno vile, tooth stick. Ukizitengeneza zile, yeye bidhaa wanatengeneza zao, kwa kuwa zimepunguzwa ushuru, zitaingia kwa gharama ndogo sana, kwa hiyo zitauzika pengine shilingi 500 tu dukani. Tukitengeneza sisi, kwa kuwa tumetengeneza katika viwanda vyetu vya ndani na kila kitu, tukienda kuuza 1,000, cha kwetu hakinunuliki, kinanunulika chao kwa sababu kimepunguziwa ushuru. Mmenielewa? Kwa masharti ya ile misaada, mikopo waliotupa kwamba punguzeni ushuru kwenye bidhaa zetu. Kwa hiyo kwa mfano tunatengeneza nguo, ukaanzisha brand ya nguo hapa, ukauza t-shirt labda shilingi labda 30,000. Wao wakileta vyao kwa kuwa wamepunguziwa ushuru kwa lazima, maana hii ni lazima. Kwa kuwa wanalazimisha tupunguze labda ushuru wa bidhaa zao, zitakuja vya kwao ndo vitanunulika kirahisi kwa sababu vitakuwa bei rahisi. Kwa hiyo mwisho wa siku tukawa hatuna hata ile ndoto ya kuwa na viwanda ikaisha. Ndio maana Afrika si Afrika ya viwanda. Walitufanyia makusudi, walidesign huu mfumo wa kiuchumi makusudi kupitia taasisi zao kubwa za fedha. Kama nilivyosema, masharti ni mengi kupitia mikopo ambao wanatoa, na ile mikopo watu mnashindwa hata jinsi ya kujinasua kutokana na kwamba tulipigwa kitanzi na kama vile tuliwekewa mtego wa kuingia. Sasa saa zingine wanaweza wakawapangia kwamba msielekeze pesa zenu huku, umeona, elekezeni kwenye sekta hii. Kwa hiyo kuna baadhi ya sekta wanashangaa hazina maendeleo, kumbe labda saa zingine wanaweza wakashauri wekeni, elekezeni kwenye sekta hii. Wanahakikisha ni maeneo ambao wao watapata faida. Umeona? Kwa hiyo kama nilivyosema, kutokana na hilo unakuta maeneo mengine hayajapata maendeleo au hayapati vitu. Kwa mfano, wanaweza kusema elekezeni haya mambo kwenye wizara, hizi pesa kwenye wizara ya afya labda au wizara ya ulinzi. Kwa hiyo unaweza kukuta wizara ya elimu labda haina pesa za kutosha. Kama tunafahamu mataifa yetu yanategemea bajeti, amini bajeti zetu zinategemea kodi zetu. Kodi na mataifa kujiendesha kwa kodi ni kazi sana. Marekani yenyewe kodi yao wanaokusanya kwa mwaka haiwatoshi Kwa mahitaji yao, ndio maana wanakopa. Kwa hiyo Marekani ina deni kubwa la taifa kuliko hata sisi mataifa yetu mengine, na wanashindwa kulilipa na linazidi kuongezeka. Kutegemea kodi peke yake haitoshi. Sasa hiyo nchi kama Marekani ni nchi ambao wao hata hawategemei kodi peke yake. Tunaona ili maslahi yao yatimizwe, wako tayari hata kumteka rais wa nchi fulani, wako tayari kumuua rais wa nchi fulani, wako tayari kuingia vitani na nchi fulani ili tu wakaweze kuweka labda makampuni yao yachote mafuta pale wapate maslahi, lakini sisi hatuna hiyo nguvu. Kwa hiyo tunategemea kodi peke yake, na hiyo kodi ikija sasa ndo kuna kuielekeza huku huku.